Habari mpenzi mtazamaji, hii ni FGA TV na mimi ni Emmanuel Egidius, na hapa nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Tabata Barakuda, na hapa katika shule ya Fountain Gate Academy. Moja kwa moja nikupeleke katika dhana kubwa ya leo ambayo imeweza kunifanya nikutafute leo mpenzi mtazamaji. Bila shaka nimekuwa nikupa nafasi ya kujifunza vitu vingi sana katika jamii vinavyoendelea, na leo pia kuna jambo lingine muhimu sana ambalo nimekuandalia na natamani tuweze kwenda pamoja kwa ajili ya kuweza kujifunza. Naam, Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na wengine wakasema samaki mkunje angali mbichi. Manake jinsi unavyomwandaa mtoto ndivyo ambavyo baadaye anaweza kuja kuwa. Kwa kuzingatia hayo, Fountain Gate Academy Tabata wameandaa kitu kizuri sana kwa ajili ya watoto wadogo wa nasari ambao wamewaandaa kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti vinavyoweza kuwasaidia si tu katika masuala ya kitaaluma, lakini katika masuala yanayohusu jamii na familia kwa ujumla. Nini kimeandaliwa? Mimi nisiwe na mengi ya kusema, twende pamoja tuweze kujifunza ni nini ambacho wamekiandaa na wataweza kutuambia namna gani kinaweza kwenda. Niko na miongoni mwa walimu wa nasari ambao yeye ataweza kwenda kutujuza ni nini ambacho wamekiandaa kama timu ya walimu na kitakuwa kwa namna gani. Twende tuweze kujifunza. Madam, habari?
Salama.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Pengine tungependa kufahamu majina yako na kazi zako.
Yes, naitwa Mwalimu Hidaya, ni mwalimu wa middle class nursery section.
Asante. Huyu ni Mwalimu Hidaya na ni mwalimu wa middle class nursery section. Mwalimu Hidaya, tumepata taarifa kwamba tarehe 31 Machi ya mwaka 2022, siku chache zijazo, kuna tukio zuri na la kipekee ambalo ninyi kama walimu wa Fountain Gate Academy Tabata mmeliandaa, ambalo linahusisha watoto wetu wadogo na lengo likiwa ni kuwasaidia wao kuwa na uwezo wa kujitegemea. Labda nikupe nafasi uweze kueleza kwa ufupi ni kitu gani hicho ambacho ninyi kama walimu mmeweza kukiandaa.
Ya tarehe 31 mwezi wa tatu tuna tukio la shopping. Watoto wajifunze kushop, wajifunze kufanya manunuzi wenyewe, kwa sababu kitu ambacho tumezoea kwa wazazi na walimu, tunavyotoka kwenda sehemu, maybe wazazi wanavyochukua watoto kwenda sehemu kutembea, akifika kule mzazi anafanya kila kitu, mtoto yeye anakuwa tu ana receive. Lakini this time tunatoka hata shule tuseme vitu vingi tunafanya walimu kuliko watoto, so tumeweka hiki kitu watoto wajitegemee wenyewe. Tunaenda supermarket, any shop, we buy anything mtoto anataka. Pesa anakuwa na mtoto mwenyewe, anaenda anatoa pesa, anapewa kitu anachokitaka. The way anavyorudishiwa change, yani ile lifestyle ambayo tunaishi, tunatamani mtoto naye hajue kwamba kitu huwezi kupata kitu bila kununua. Kwa hiyo ninavyotoa pesa yangu nataka kitu ninachokitaka, narudishiwa change, najua change yangu naifanyia nini. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hiyo kitu watoto tarehe 31 tunatoka na walimu wao wote tunaenda Mlimani City, tunaenda kufanya shopping. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba wazazi, tunavyotoa taarifa, mtu support, mtupe mrejesho mzuri kwamba tunafanya kitu fulani na nyinyi tuungane pamoja kulikamilisha hili, kwa sababu mtoto hawezi kuelewa bila vitendo. Ndio maana tumeamua kufanya vitendo ili mtoto aweze kuelewa kwamba kitu fulani tunafanya hivi.
Kwa ufupi, ninaomba niongelee juu ya tarehe 31 Machi. Ni tarehe ambayo tumeiandaa kama shopping day kwa watoto wetu wa nursery. Kama tunavyojua, kitu manunuzi ni kitu ambacho kinafanyika daily kwenye maisha yetu. Ni jambo ambalo linafanyika kila siku. Na tumeonelea ni vyema kwa watoto wetu kuwa na experience namna ya kufanya shopping, namna ya kufanya manunuzi. Kwanza hiki kitu kinawasaidia kuwa familia na pesa. Kuna mtoto mwingine ambaye akienda kununua kitu hajui kabisa kama kuna swala la change, au anaweza kawa anahitaji kitu kikubwa ambacho unakuta ni amount kubwa kulingana na ile alionayo. Kwa hiyo hii inavyoenda kumsaidia, kwanza itamsaidia kutambua value ya kile kitu anachokihitaji na kutambua amount ya pesa ambayo anakuwa nayo kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtoto anahitaji let's say ice cream. Ice cream kwa pesa alionayo mkononi ni shilingi let's say shilingi 500. Maybe amechoose ice cream ambayo ni ina cost shilingi 2000. Kwa hiyo kupitia swala hili kwanza atajitambua, atajua kwamba Kulingana na kitu ninachokihitaji, nina shilingi kadhaa, ninapaswa ninunue kitu cha shilingi kadhaa niweze kurudishiwa amount kadhaa. Kwa hiyo hiyo itamjenga, atajua kwamba ninapoenda kufanya manunuzi kuna kurudishiwa chenji, ninapaswa nirudishiwe chenji shilingi kadhaa. So hii ni kufanya kwa vitendo na ni kitu ambacho tupo nacho daily kwenye maisha yetu. Hata aende wapi, utaenda dukani, utaenda kununua kitu, na unavoenda kununua kitu inawezekana amount yako inatosha au ni kubwa, na kama ni kubwa utahitaji kurudishiwa change. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo itakaa kichwani mwa mtoto kwamba ninanunua kiasi kadhaa, ninarudishiwa change kiasi kadhaa, hivyo.
Asante sana. Kama vile ambavyo umeweza kusikia, lengo kubwa ni kuwafundisha watoto jinsi ya kufanya mahemezi, ili mtoto anapokuwa nyumbani, ikifika wakati mama akamwambia mwanangu, nenda kaninunulie mafuta, kwake isiwe changamoto. Nirudi kwako Madam Hidaya, labda ni kwa nini mmefikiria kufanya hivyo na unafikiri ni umuhimu gani ambao wanaweza wakaupata?
Ni umuhimu mkubwa sana kwa sababu inamjenga mtoto kiakili. Ya, kwa sababu yani ajifunze kujitegemea, kwamba inakuwa rahisi kama ulivyosema. Kimfano, mzazi unatamani mtoto afanye kitu, ila kama anakosa self confidence ya kufanya kile kitu inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunajenga self confidence pia kwamba mtoto anaweza mwenyewe kutoka kuongea na mtu ambaye hamtambui, anaweza kufanya kitu anachotamani kukifanya. Watoto wana passion, wanatamani vitu vyao, lakini ile guidance ikiwa kubwa inamkosa mtoto, anakosa mtoto kuwa na self confidence ya kufanya kitu chake. Kwa hiyo kuna mtaala huu mpya unajenga watoto kivitendo zaidi kuliko kutegemea. Ndio maana tumefanya hivi vitu kwa tutatoka hapa tunaenda Mlimani City, tunawapa watoto uhuru waende wachague wanachokitaka, wanatoa pesa yake, anapata kitu anachokitaka.
Asante. Alivyoelezea nikajifunza jambo jingine muhimu sana kwamba kumbe haikuishia tu kuwafundisha mambo ya kijamii, lakini ndani ya tukio hili pia nimeona pia kuna mathematics, kwa sababu ndipo hapo mtoto anaweza akajua nikitoa kiasi fulani narudishiwa kiasi fulani. Lakini haikuishia hapo, ndani mwangu nikajiuliza maswali kwamba miongoni mwa changamoto kubwa ninayoifahamu ya watoto wa nursery ni kwamba akiona kitu akakipenda ni lazima apate. Mmejiandaa vipi na changamoto hiyo endapo itakuwa mtoto hana fedha ya kutosha, lakini kakipenda kitu na anatamani kuondoka nacho?
Tunavoenda supermarket pale, unavoenda kuchuzi kitu huwa kinakuaga na price tag. Kwa hiyo kulingana na amount aliyopewa tutakuwa tunamguide mtoto kwamba kulingana na amount uliopewa hiki kitu kipo price yake ipo higher than what you have. So tutamsaidia mtoto aweze kuchuzi kile kitu kinachoendana na price alionayo au ambayo iko chini ya zaidi, chini ya ile pesa alionayo, ili aweze kurudishiwa chenji.
Asante sana. Bila shaka umeweza kusikia namna nzuri kabisa na vile ambavyo wamejiimarisha katika kujiandaa kuelekea siku hiyo. Mimi nimpe nafasi pia aisogelee jamii na kuiambia ni kitu kipi kikubwa ambacho anatamani kutoka kwa wazazi kama ushirikiano wao. Karibu uweze kusema na jamii.
Asante. Kikubwa tunachokihitaji kutoka kwenu wazazi ni support. Pale tunapotoa taarifa kwenu, mtu support. Ya, isiwe tena tuna mkingano kwamba hivi na hivi. Tupate support kubwa kutoka kwenu kwa sababu hili jambo haliwezi kukamilika bila support yenu. Hicho ndio kikubwa, and don't miss on it. Yaani usifanye mtoto akakosa. Ni kitu kikubwa sana. Tarehe 31 mwezi wa 3, shopping day, don't miss it.
Asante. Wazazi wa Fountain Gate Academy Tabata Sigara, mmetuamini, mmetuletea watoto wenu, mmetukabidhi, na tuna imani kubwa na nyinyi, kwa maana hatuwezi kulifanikisha hili jambo bila nyinyi kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu wa hali ya juu, na situmai kama kuna mtoto yeyote atakayekosa, kwa sababu usafiri utakuwa ni wa bure kabisa. Ni wewe tu mzazi kushirikiana nasi kutuletea mtoto wako pamoja na kumpatia ile amaunti ndogo kabisa ambayo itamwezesha mtoto kuchukua chochote kile ambacho atakuwa amekihitaji. Asanteni, tunatumai kwamba watoto watakuja kwa wingi sana na hatutamani kumwacha hata mmoja wetu. Tunaomba ushirikiano wenu. I expect to see everyone. Parents, tunaomba msituangushe.
Asante sana. Mimi nikutakie muda mwema na maandalizi mema, lakini pia nisisahau kukupatia pongezi nyingi sana kwa namna hii nzuri ya ubunifu ambayo tangu mwanzo mmekuwa nayo na vile ambavyo mnaendelea kubuni mbinu tofauti tofauti ambazo lengo lake sio tu kuwasaidia watoto kitaaluma, lakini kwenda zaidi kwenye vipaji, lakini kwenda pia kwenye jamii. Na kwa kweli hilo nisinyamaze kwa niaba ya watazamaji, lakini watu wote ambao wanaweza kutazama klipu hii, nikupenda nichukue nafasi hii kukupongeza na kuwatakia mafanikio mema.
Ndugu mtangazaji, kabla hatujamaliza, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wazazi kwamba mtaala huu unatugaidi tufundishe zaidi kwa vitendo. Na tunaposema kwa vitendo, kuna wakati mwingine tutahitaji msaada wako wewe mzazi. Kwa hiyo tunaomba msituchoke. Hii ni lengo kuhakikisha tunakamilisha kama mtaala wa sasa hivi unavyotuongoza kwamba tufanye kivitendo zaidi. Kwa hiyo pindi tutakapohitaji msaada wako, tunaomba usichoke, ushirikiane nasi bega kwa bega ili tuweze kufanikisha kuhusu jambo hili na kuweza kuwajenga watoto wetu katika future ambayo itakuwa ni bora zaidi. Tunaomba tutazidi kufanya mambo mengi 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 mazuri. Kwa hiyo stay watched, many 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 good things are coming. Thank you.
Asante. Hili ni la kwako mpenzi mtazamaji na mzazi wa mtoto aliyepo Fountain Gate Academy hapa Tabata. Bila shaka umeweza kusikia maombi yake madam akiomba sana ushirikiano hasa katika kuhakikisha kwamba mtoto anapata kile kilicho bora, kwa maana ya kupata elimu bora na wala sio bora elimu, na mahali sahihi pa kuipata ni Fountain Gate Academy kwa kushirikiana walimu pamoja na wazazi. Mimi nisipoteze muda mwingi sana, nikuache, lakini nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba ukiwa na maoni au ushauri unaweza ukatumia kupitia namba za simu ambazo muda sio mrefu zitaonekana hapo kwenye kioo cha TV. Mimi ni Emmanuel Egidius na nikutakie wakati mwema.